Na mpendwa mtazamaji, leo tunaingia katika eneo la ITM ambapo inaitwa Association Tuungane Mkono, ambapo tunaenda kuona maajabu ya mlemavu ambaye ni fundi cherehani, anapiga kazi kabisa bila kujali jasho, amejituma, hajakata tamaa. Na vile vile tutaenda kumsikia kwa mapana na marefu, ambapo tutaenda kutueleza ni lini ameanza kazi yake na changamoto gani amekutana nazo na faida gani ambayo ameshakutana nazo. Basi karibu sana, endelea kutufuatilia. Asanteni. Habari yako mpendwa mtazamaji wa United TV, ni matumaini yangu kwamba mko salama kabisa. Leo tuko maeneo ambapo tumekutana na ndugu yetu hapa ambaye anaitwa Chichumbe Mlondani, ambaye ana ulemavu wa miguu ila hajakata tamaa kwa kazi, amejituma na ni fundi cherehani, na leo ataenda kutuambia maneno mawili matatu kulingana na kazi na jinsi gani alivyopata fursa hii ya kuweza kufanya kazi hii, kwa sababu ni wengi ambao unakuta wana ulemavu fulani wanakata tamaa, unakuta kwa barabarani wanaanza kuombaomba, lakini yeye maisha hayo hakuyapenda wala hakuyapatia nafasi. Aliona ni vema kujituma, kujifunza kazi ili kuendeleza maisha yake yawe vizuri, kuyaboresha zaidi. Na leo ataenda kutuambia jinsi gani ameanza kazi hii na atatueleza ni changamoto gani ambayo amekutana nayo. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Chechumbe Mulondani Christophe.
Sijui kazi hii umeanza wakati gani?
Unaona kazi hii ni kazi ambayo nilianza ningalike mtoto.
Ndio.
Nilikuwa niko na miaka 12 nikaanza kujifunza kazi ya kushona. Kufuatana na hali ya ulemavu niliona nijifunze kazi fulani hawezi kunisaidia. Nikaamua basi nifanye kazi ya kushona.
Ndio.
Na nilianzia hayo kwetu Kongo, mu territoire ya Fizi, Bubembe, mu province ya Sud Kivu.
Ndio. Okay.
Pale ndio mahali nilipojifunza kazi ya kushona.
Okay. Na tangu umeanza kazi hii, hakuna tatizo yote ambayo umekutana nayo? Kwa sababu najiuliza kwa hali ambayo unayo na umefanya kazi hii, ni shida gani ambayo umekutana nazo?
Unaona kazi hii iko na machangamoto za mingi.
Ndio.
Cha kwanza, wakati tunapoingia mwa kazi ya kushona, tuliingia mwa kazi ya kushona tulikuwa tungaliki Kongo. Sasa kufuatana na hali ya vita na matatizo ya mwingine ya Kongo, bisi watu mnavyojua, tulipata matatizo kwanza ya kukimbia. Na wakati ulipokimbia ilitubidi tufike hapa kambini na Kivale Uganda. Tulijikuta kwanza tuko na matatizo ya mingi juu ya ukosefu wa mashini.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni shida sana kukosa mashini, nafasi ya kushonea ni nguvu, na ile inasumbua sana. Kwa mfano hapa gisi niko hapa, niko mwa mashini ile nyingine hapa ilishaharibika. Unajikuta mkambi pesa hakuna, ile kidogo yenyewe tulikuwa nayo ilishaisha. Sasa tuko tunajikaza kaza kuankadre wengine balemavu kama vile sie tuwezi kusaidiana juu kupunguza ile kuombaomba. Na changamoto kabisa inatusumbua hapa ni ukosefu wa vyombo. Mashine hakuna, nafasi ya kufanyia kazi hakuna. Maana yake tunajidebrouiller. Tunajidebrouiller kibinafsi tu kuangalia jinsi ya kuongeza maskini ukuwe mingi.
Okay. Nilitaka kuuliza kwa gisi umepata fursa ya kupata hizi mashine ambayo unazo hapa, sijui ulifanya kazi gani au msaada huu umeupata wapi? Kwa sababu sijui umesema kwamba kazi zile nzito nzito hauwezi, na naona hapo una mashine na ijapokuwa zingine hapa zimeshaharibika, lakini hizi mashine ambazo unazo sasa hivi unatumia sasa hivi umezipata kwa njia gani? Umezitoa wapi?
Unaona hii mashini kwanza niko natumikisha hapa ni mashini kwanza nilipata kwa akili mingi sana.
Ndio. Ndio.
Hapa mkambi tunapokeaka pesa za kukula. Sasa ilinibidi mzile pesa za kukula nijinyime kusudi nipate hata mashini ya kukua na shinda nayo kwa barabara.
Ndio.
Na hiyo ilikuwa ni tatizo nguvu juu kwa kujinyima kwanza chakula ilikuwa ni kazi.
Ni kazi.
Lakini nilisuporte kulala na njala Kutokupata hata sabuni ya kufula manguo.
Mm.
Mwisho na mwisho nikabahatikiwa hii bahati ya kupata kama mashini na mpaka jinsi niko na dibri hapo kwenye niko.
Mm.
Ile ndio naweza sema.
Okay, sasa kwa upande wa customer, yani wateja, hakuna changamoto yoyote ile, kwa sababu labda huenda mteja anaweza akakuona akasema huyu ni mlemavu, hawezi akaweza kunifanyia ama kunishonea. Hakuna changamoto ile yoyote ile ambayo unakutana nayo kwa upande wa wateja wako?
Unaona kungamba wateja hiyo nasema ni mzuri, ni vigumu sana, lakini wateja hawana problemi zaidi sana. Juu mteja akishaona kama unafanya kazi vizuri, pale nakuletea nguo yake.
Ndio. Ndio.
Kama vile mimi hapa ninashona na ninatia tena sanamu na maana natia DC, natumikisha pia mashine ya broderie.
Mm. Ndio. Mhm.
Lakini mashine ya broderie kwa sasa juu hakuna umeme, mashine tulikuwa tunatumikisha ilibidi tuiache juu kukosewa umeme.
Mm. Mm. Umeme.
Na wenye nayo wakapita banaibeba, lakini ninaweza kuwa na ile mashini ninafanya kazi ya kushona, kisha kushona ninatia pia DC kunguo na kazi inaendelea.
Okay. Mm. Ndio.
Tubako kubagastoma hakuna matatizo mingi mingi sana, abangalie ulema wa mtu, abangalie hali ya mtu, au wanaangalia kenyewe inatumika.
Mm. Mm. Mm.
Kama ni kizuri wanafurahia na basi mambo yanaendelea.
Okay. Mm. Yaani unataka kusema kwamba katika kazi yako umeme nao ni changamoto moja ambayo inasumbua, inafanya labda usiendelee mbele.
Kufuatana na hii kazi yetu kabisa, kazi yangu hapa umeme nao unasaidia. Juu ya nini?
Unasaidia. Mm.
Ile mashine ya kutia DC ile inatumia mingi mingi umeme. Na kama hakuna umeme inakuwa ni changamoto sana.
Mm.
Hapa tulikuwa na umeme, ukiangalia hapa tulikuwa na umeme, sasa wamekwisha ukata juu ya ukosefu wa possibility ya kulipia ile umeme.
Ndio. Ndio. Ndio.
Juu mwai wakati wateja ni wadogo.
Mm.
Na kama wateja ni wadogo ilitubidi tusikamate ile makonsomasio za mingi mingi zenye hatutaweza.
Ndio.
Moto walikata na mpaka hivi hatuna moto, ndio inatusumbua kidogo zaidi.
Okay. Mm. Tunajua baadhi ya walemavu wengi wanakata tamaa, wanafikia kipindi wanasema labda hawataweza chochote, na wanafikia unakuta walio wengi wanakuwa barabarani, wanaenda wanakuwa waombaomba, wanaanza kuomba kila sehemu. Lakini ni kipi kilikutuma zaidi sana ujitume kwenye kazi hii?
Unaona kazi ya kushona ni kazi ya mzuri sana. Na wakati unapojikuta kama uko mlemavu, kitu cha kwanza ni mtu mwenyewe unapungukiwa makazi zingine zenye hauwezi kuweza kufanya.
Ndio.
Kwa mfano kazi za kubeba mizigo, hautaweza kubeba mizigo, hautaweza kufanya makazi ya nguvu nguvu.
Ndio.
Lakini ile sasa ilinituma basi nikajifunze kazi kusudi nisikuwe muombaji wa barabara. Wakati unapoomba mtu leo, kesho atakupatia kesho atakwambia kama uko na akili hata miguu inakufa, lakini uko na akili na uko na mawazo. Kwa hiyo sikupenda ile maisha ya kuombaomba, nikasema hapana, mpaka nijifunze kazi ya kushona wala kazi fulani kusudi na mimi nipate kuishi kama vile watu wengine.
Okay. Kwa wale walemavu kama wewe ambao wanakata tamaa, unatoa ushauri gani kwa ajili yao?
Unaona kwa wale wenyewe wanajikuta ni walemavu na wapendi kutumika makazi wala kutafuta namna ya kuishi.
Ya kujituma yao.
Mimi nawaambia kama kunaweza kuwa namna waje hapa kwangu, tutawasaidia jinsi ya kuwafundisha kazi, kwa sababu ni kazi ninayojua mzuri sana, na natafuta wengine wa kujifunza, kama vile huyu kijana hapa iko hapa, ni kijana anajisaidia saidia vile kwa kujua kazi, angalie ulemavu wa mtu.
Kweli? Mm.
Niko na mwingine kwa kwanza na wewe hapa, niko na huyu naye huyu kijana naye hapa, naye anajifunza hapa kazi ya kushona.
Mm.
Maana yake niko tayari na ninafundisha wengine walemavu kwa sasa wakufika kwa sababu ya hii wakati tungaliki mlanchi, na wengine wanatoka mbali kusudi watoke kula afike hapa, nafika na chelewa, lakini nawafundisha kazi pasipo tatizo.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mm. Okay. Na kulingana na kazi hii na ulemavu ambao unao, unaweza ukataka watu wakusaidie nini?
Mimi kufuatana na kazi ninayojifunza nayotumika hapa, naweza penda wanisaidie mavyombo vya kazi kama vile mamashini. Nikipata mamashini za mzuri za mingi, nitakuwa na kazi ya uzito ya valeri ya kilo. Juu ya nini? Niko na wanafunzi wengi wanafika hapa wanekala nje kwa sababu mashini ni ndogo, nafasi ni ndogo. Mpaka sasa sijapata msaada wowote ule hapa ndani ya kambi hapa kusema kama nisaidie juu ya kuuza mashini, siyaupata. Lakini naweza sema, naweza pendelea kama kuna mtu anayependa kutusaidia atusapoti tupate mashini na sisi tuendeleshe mradi wetu.
Vipi, ni nini maoni yako ambayo unatoa kwa jamii?
Mimi naambia ulimwengu kama vile mimi kama vile mlemavu, angalia kwanza ni mtoto.
Mm. Ndio.
Huyu ni mtoto wangu.
Mm.
Naweza sema Kama vile mlemavu, ulimwengu uangalie jinsi ya kukumbuka walemavu, hasa sisi tunaosumbuka ndani ya kambi.
Ndio.
Tunaishi hapa mkambi, hakuna uwezo, hakuna hata chochote, lakini tunawaomba waangalie jinsi ya kutusaidia na sisi tuweze kuendelesha maisha. Ile ndio naweza ambia ulimwengu.
Na kwa mfano ukipata mtu anakuambia bana, mimi nataka nikusupport, unaweza ukapenda kusupport kwa lipi?
Mimi nikipata mtu wa kusema ni support, aniuzie tu mavyombo vya kazi. Kama vile hapa kuna mashini hii, aniuzie mashini kubwa hii ya kutia DC ya broderie, atuongezee na mashini, hata nafasi ya kutulipia kutufate fasi ya kabambi kushinda hapa.
Ndio.
Inaweza kuwa mzuri mzuri kushie juu ya kazi endelee. Juu niko na babiana, nyumba ni kidogo, wengine wako wanakuja wanarudia kufuatana na nafasi ni kidogo sana.
Okay.
Na ile nalomba wale wenye wanaweza kutusaidia, inaweza kuwa mzuri, watusaidie mavyombo vya kazi na watusaidie hata nafasi ya kuikala. Inaweza kutupatia nguvu tena kesho tunaendelesha kazi.
Ya, alikuwa ni mzee wetu ambaye anaitwa kwa jina la Mlondani, na tumeona kazi yake jinsi gani anavyojituma na anazidi kuwahamasisha walemavu wenzake kuwa wasikate tamaa, wajitume, na ulemavu huu sio eti labda amepata akiwa mkubwa, amezaliwa nao, na lakini hakukata tamaa. Kwenye miaka ya miaka 12 alikuwa ameshaanza kujituma, na kazi hii ameanza kitambo sana, na hii ni kazi ambayo imemweka inamfanyia mambo mengi, na vile vile hajapenda kukata tamaa wala kuwa mbinafsi katika kazi. Amejituma na amekusanya vijana ambao tunazidi kuwaona hapa, na ametaka nao wajifunze kazi na wafanye kazi kama jinsi anavyoifanya yeye. Na vile vile tuna wanafunzi wake wawili ambao wako hapa. Sijui ndugu unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Tambwe Ebengela Azadi. Mimi naishi hapa kambini Nyikongo.
Ndio.
Mimi ni mwanafunzi wa mzee Chechumbi Mlondani. Kwa kweli mwalimu mzuri sana, tufunza kazi ya mikono ya kushona na tunaweza kujua kidogo sehemu ya kushona kidogo. Nampongeza sana mwalimu wetu sana.
Ya Ebengela, tunafurahi sana kukuta hapa, na sijui wanafunzi wako umeanza siku gani?
Kwa wanafunzi wangu nimeanza tangu mwaka jana, hivi nimefunga miezi mitatu nianze wanafunzi wangu.
Ndio.
Na nimefurahi sana, mimi miezi mitatu nimeshakuwa na experience kidogo kutosha kabisa.
Yaani umekuja hapo ukiwa bure kabisa, hujui chochote.
Ndiyo, nimekufika hapa sijui lolote, hata kupedali mashine sijui kabisa, lakini nimefanya mchakato wako mzuri, kanifunza kutengeneza mashine nguo mpaka hivi naanza kwenye nguo, kinipatia nipunguzie nguo napunguza.
Na hivi uko kwenye hatua gani?
Bo hivi tumekuwa mwatua kujifunza makanya sasa kukata nguo sasa.
Ndio.
Jinsi ya kukata nguo, nakata nguo nani modeli gani, unapima mwanamke mwenye kifua kidogo modeli gani, ya hivyo ndio.
Okay. Asante sana. Tunaamini kwamba unatarajia kama unaweza kumaliza hapa miezi mingapi ili ukuwe umeshabobea kabisa, unasikia kama uko fit?
Mimi natarajia kubakia tu hapa kabisa muda wote ambao atakuwa naye mahali hapa, yani miaka yote niishie tu hapa. Sijui kuondoka mahali hapa, nibakie tu niko tu mwanafunzi mahali hapa, niendeleze mimi kazi hapa hapa hivi.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Tunaye ndugu yetu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Asumani.
Selemani Asumani. Wewe ni mwanafunzi hapa kwenye ATM Association Tuunge Mkono, si ndio?
Ndiyo,
Association Tungane Mkono.
Association Tuungane Mkono.
Tungane Mkono.
Yeah.
Wewe ni mwanafunzi hapa na umeanza tangu lini?
ndiyo. Mimi hivi nishakuwa na miezi 3, ndiyo niko tumika hii kazi.
Una miezi mitatu.
Nilitoka Kongo, sijui hata kupendane mashini wala kunani nguo. Mungu aishanisaidia, niisha vijua na tena naweza omba msaada kabisa, batusaidie ingine ma mashini nafasi ya kabambe yenye tunaweza kuwa tunaikala tunafanya ile kazi ya kuepusha nini wizi kuiba seba vijana
Ndio. Okay. Ya, unajua katika ujana kuna mambo mengi. Kuna wale ambao wanakata tamaa, wanafikia kuingia katika hali sitofahamu, labda unasikia mmoja wanakuwa majambazi, wengine wanakuwa na wanaanza kutamani mali za wengine, wengine wanafanya mambo ambayo labda ya kuharibisha jamii.
wengine.
Na sijui unaweza ukawa na ujumbe gani unaweza kuambia vijana wenzio ambao bado hawana makazi, hawajitumi?
Ndiyo, mimi naweza ambia vijana hivi bakuye tujiunge makazi ya mikono.
Ndio.
Kazi ya mikono inafaa sana, hata Bulaya hata kwetu Kongo, kazi ya mikono inafaa sana. Ndiyo yenye naweza ambia vijana bakuye tujiunge, watufundishe hapa, mwalimu yuko hapa kwa kufundishana kabisa bila tatizo.
Ndio tatizo.
Ndiyo.
Aha. Na hapa mko wanafunzi wangapi?
Hapa tuko wanafunzi wawili, kuko wengine wenyewe watatoka New Hope na wengine watatoka nani Sudan.
Okay. Ya, tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo tunazidi kupewa na tunazidi kufanya mahojiano na nyinyi. Tunashukuru sana kwa nafasi ambayo labda tumepewa na ndugu Mlondani.
Mungu azidi kuwabariki sana. Vile vile labda ningetaka kuuliza, sisi ni kama UFTV na tumepata nafasi na fursa kubwa ya kufanya mahojiano, na sijui labda kuna ujumbe gani ambao mnaweza mkaongea kulingana na TV yetu ya UFTV. Kuna ujumbe wote ule ambao unaweza kusema?
Kwa kulingana na UFTV tumeshukuru sana kwa kutembelea kwanza hapa kwenye association yetu ya ATM.
UFTV? Ndio.
Kusema hiyo ni hali nzuri ya kuendelea kutembelea watu kwenye makazi, kuwajulia hali na kujua matatizo ambayo yanaendelea katika ndani ya kazi. Na tumewapongeza tena kwa sababu mnajua matatizo yetu. Si vizuri wakia kimya, mtukumbuke na sisi kwa yale ambayo mnayo na nyinyi ndani ya ofisi yenu.
Ndio.
Mtusaidie si kidogo tu ya kutusaidia sisi ndani ya kazi yetu. Ndio.
Asante sana. Tunashukuru, na labda una neno la mwisho la kutuambia?
Na mimi nasema kama vile responsable wa ATM, nasema kufuatana na nyinyi mliokuwa kutuangalia hapa, hii ni ujumbe tunawapatia, muendelee kwa kunatembeleana na wale wenyewe watujue, wapate kujua kama kaka mkuu watu wanapenda kutumika kazi lakini hawana wa kuwasapoti na uwezo kusudi waendelee mbele.
Yes. Uwezo.
Kwa hiyo mwambie ulimwengu kama hapa tunafundisha watu kushona na tuna haja ya watu wengine wakuje wajue kushona. Hiyo ndio ombi letu, tunaomba gesi mtuwebee habari hiyo.
Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Tunashukuru ndugu mtazamaji ambaye ulikuwa unaendelea kututazama, na leo tulikuwa mahali hapa ambapo tulienda kuhojiana na ndugu yetu Mlondani. Ametuambia mengi kulingana na jinsi gani kazi yake anavyoendeza, na ametuambia jinsi gani ameanza na wapi amefikia mpaka sasa hivi, na naamini kwamba mtazidi kunufaika na kuzidi kutufuatilia zaidi. Mlikuwa nami Norbert Mulebanga ambaye leo tumehitimisha hatua yetu. Naamini kwamba mtazidi kutufuatilia katika YouTube zetu. Tuna Facebook, tuna Instagram. Naamini kwamba mtakuwa mko tayari sana na mambo yetu, mzidi kuwafuatilia. Tunazidi kukaribisha na uzidi uendelee kutufuatilia, iwe mchana iwe asubuhi, kila saa ya dakika tuko hewani kabisa. Ni UFTV, karibu sana, asanteni.